Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika harakati za kutafuta ni kwa namna gani ambavyo watu wanaweza wakaishi kwa amani, hatimaye tumebahatika kuipata kinga ya korona, na miongoni mwa nchi ambazo zimepata airtime ya kuweza kukubaliana na hili ni nchi ya Kongo, kama ambavyo mmesikia, kama ambavyo pia mmepata kwenye akaunti yetu mama zaidi ya Instagram, tukiwa tumewafahamisha kwa mara ya kwanza kabisa. Na kwa mjibu wa namna ambavyo habari tumeipokea, ngoja nikusomee kile ambacho kimeweza kutayarishwa na moja kati ya watangazaji wa HB Media ambaye ametufahamisha ni kwa namna gani ambavyo hii kinga imepatikana na itakuwa inatumika. Licha ya Waafrika wengi wakiwemo watu mashuhuri kama Eto'o na Drogba kupinga mawazo ya maprofesa wa Ufaransa, yani Jean Mira pamoja na Lochi, ya kupendekeza Afrika kutumika kama sehemu ya kufanyia majaribio ya utafiti wa kinga ya korona. Unaambiwa Kongo imesema ipo tayari majaribio yafanywe nchini humo. Mkuu wa kikosi cha kazi cha kupambana na korona katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema nchi hiyo imejiandaa na ipo tayari kwa jaribio lolote linalolenga kupata kinga ya korona itakayosaidia duniani kote. Na kwa kile ambacho yeye alikiongea, alisema kwamba kwa upande wake yeye, njia pekee ya kuzuia korona ni kupata kinga kama tulivyofanya kwenye swala la Ebola. Tayari tushachaguliwa kufanyiwa majaribio ya kinga ya korona. Kinga inazalishwa nchini Ufaransa, Marekani, Kanada au China. Sisi tupo tayari kwa majaribio. Tena nafikiria yaanze mapema na isije ikazidi mnamo mwezi Julai. Ni maneno ambayo ameweza kuyaongea mmoja kati ya viongozi wakubwa kutokea nchini Kongo, akisisitiza ya kwamba kama walishawahi kufanya majaribio ya kinga ya Ebola, nini kinachowafanya washindwe kuweza kufanya majaribio ya hii kinga? Na anasisitiza isizidi Julai, na kama itachelewa sana basi iwe ni Agasti. Na kwa majina anafahamika kwa jina la Jean Jacques Muyembe, ambaye ni mkuu wa taasisi ya taifa ya biolojia nchini Kongo. Mwana Hasbilioni, hiyo ndo habari ambayo tumeipokea mezani kwetu leo hii, ikiwa ni mnamo siku ya Jumapili, and we thank God ya kwamba tumeweza kuiona siku and it is so bright. Sijajua kwa upande wako wewe ambaye unapatikana ndani ya Tanzania, mikoani mingine humo, lakini pia wale ambao mnapatikana nchi za jirani, yani wale ambao mnapatikana Uganda, Kenya, Rwanda, Kongo wenyewe, lakini bila kusahau pia nchi kama ya Burundi, Malawi, Zambia na nchi zile ambazo sijazitaja, wote mimi ninawapata live kupitia sehemu ya comment, kwa sababu mmekuwa ni sehemu ya HAS-BILLION. By the way, pia tumejaribu kusikia vitu vingi sana mitandaoni. Kuna wale ambao walisema kwamba kinga inatafutwa nchini Marekani, na nilishawahi kuisikia hii pia. Watu wanasema kwamba bwana, watu wameingia kwenye maabara zao kwenye vyuo vikubwa zaidi duniani, wanapambana kuweza kupata ni namna gani ambavyo wanaweza wakatibu hili tatizo. Lakini pia tumesikia nchini Afrika Kusini kuna watu ambao wameibuka na kuweza kuhakikisha wanapambana ili waweze kutupatia solution ya hili tatizo ambalo liko linajitokeza na linaendelea kujitokeza, na kila inapoitwa leo linazidi kukua duniani kote. Na unaweza usiamini eti imefikia hatua mpaka Marekani wenyewe karibia watu robo milioni wameshaingia kwenye adha ya maambukizi ya huu ugonjwa. Sasa ilikuwa inafikia hatua watu tunajiuliza, hii Marekani, yani Marekani wameweza kupatwa na hili tatizo, na ukiangalia ni nchi ambayo inaisaidia dunia nzima. Yani kwa sasa hivi kama dunia imejaliwa kuwa na labda tuseme nchi zaidi ya 133, Basi takriban nchi 100 zote, cha kwanza ni nchi ambazo zinaifahamu nchi ya Marekani, ni nchi ambayo watu wake walishawahi kuisikia nchi ya Marekani, lakini kama hawakuwahi kuisikia tu, bali huenda walishawahi hata kuisoma kwenye vitabu vya historia, vitabu vya nchi ambazo zimefanya mambo makubwa zaidi, lakini pia vitabu ambavyo vimekuwa vikionyesha namna ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea ulimwenguni. Marekani imekuwa ikitajwa sana, lakini pia kuna wale ambao wamebahatika mpaka kuiona japo hawajafika, wamefika kwa njia ya movie za kina Arnold Schwarzenegger, za kina Van Damme, zile movie zote ambazo tumeziona sana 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 sana, Coming to America. Kuna movie nyingi ambazo zilikuwa ni maarufu ambazo watu walifanikiwa kuweza kutazama, lakini zilikuwa ni movie ambazo zilikuwa zimechezwa na watu tokea nchini Marekani. We know that. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza vikafanya watu wengi waweze kujiuliza, haya mambo ni aje? Inakuwaje nchi nzito kama hiyo inakumbwa na tatizo halafu watu wanaugua na wanakufa kiasi hiki? Imekuwa ni moja kati ya habari za kushangaza sana ambazo zimetufikia. So wameweza kuingia wataalamu kwenye maabara maalum zinazohusika ili waweze kupambana kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ambayo itatumika, na sio chanjo tu, wanapata tiba, dawa kabisa ambayo itatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba corona inapotezwa, inamalizwa na inaishi. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza ni kwamba kuna madaktari kutokea nchini Italy ambao waliibuka na kusema chanjo imetengenezwa. Sasa wanachokihitaji wao ni kuhakikisha kwamba wanapata sehemu ya kujaribisha. Kwa hiyo unapigwa virusi vya corona, unakaa navyo mwilini, unapigwa na hiyo chanjo pia, waone je, hiyo chanjo itaviua, itavimaliza, watu watapona vipi hapo iwapo kama mambo ya kibuma na wameshawekewa hivyo virusi na ni virusi kwa wingi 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 wa ajabu. Nini ambacho kinatokea kwenye maisha yako? Vipi wale watoto wako ambao wanakuangalia kila inapoitwa leo ili wasaidie kufanya mambo mengine? So yalikuwa ni baadhi ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza zaidi, wapo kama hili kijitokeza, ni nini ambacho kitaendelea. Lakini mwana HAS-BLION, nikwambie tu ya kwamba nchini Marekani waliweza kujitokeza. Kuna mwanamke mmoja alijitokeza, alijitoa muhanga kwa ajili ya kuweza kuitesti chanjo ambayo ilikuwa ni ya virusi vya corona. Yeye kwa upande wake alijitokeza na akakamilisha hilo. Lakini pia tunaye msikilizaji wa HBTV ambaye alitusogezea exclusive kutokea nchini Marekani akitueleza namna ambavyo pia mwanaume mwingine naye alijitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chanjo hiyo inatestiwa na kuona kama inafanya kazi. Lakini pia nchini Uingereza nao walitangaza nao pia wakiwa wanahitaji watu ambao watajitokeza kwa ajili ya kuangalia kama chanjo hiyo inaweza ikafanya kazi. Sasa Italy wao badala ya kutangaza kwamba jamani, tunatengeneza chanjo, tunahitaji watu wajitokeze tuwajaribishe, wamesema sehemu nzuri zaidi ni Afrika kuweza kuleta hiyo kitu waone kama inaweza ikafanya kazi. Mapokezi yamekuwa ndo kama hivyo, watu wamepokea kwa hisia tofauti, lakini pia wengi wanalaumu, wakiwemo hao wachezaji maarufu zaidi. Namzungumzia Samuel Eto'o, lakini pia Didier Drogba ambaye pia ni mchezaji maarufu duniani kote. Wewe ndo ninaye kufikishia hii habari ambayo umeisikia right now, nisikie kila ambacho na wewe unakiongea. Vipi, uko tayari hii chanjo ikija wakujaribishie na wewe, yani wakupige virusi vinavyosababisha corona, halafu wakupige pia na hiyo chanjo ili waone kama itafanya kazi? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment. Then HAS-BLION, mimi pia niko tayari kukusogezea tu habari hizo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.